Ila ninachoweza kusema ni kwamba umebadilika au umeomba samani kipindi kizuri sana ambacho hata maadui zetu tumewapiga au tumewashinda. Hilo ndio kubwa mwanangu, na kwa sababu na wewe umechukua maamuzi hayo, basi ni jambo jema, na sasa tunaenda kuishi maisha mazuri yenye furaha na amani.
Sasa basi nataka niwakomeshe. Na nitakachokufanyia wewe itakuwa salamu kwa wenzako wale waliokutuma.
Bwana bamdogo wa Kipesile anajikuta kwenye kipindi kigumu sana, na hasa ni baada ya yule mchawi kutoka kanda maalum ya kusini kuja na kuanza kumletea zongwe. Na ikumbuke Kipesile na mama yake tayari washakwenda ambako kusikojulikana, na amekuja huyu mwamba kwa ajili ya kuhakikisha wanampata wapi kiongozi wao alipo pamoja na mwanaye ambaye ni Kipesile. Kwa kifupi, wamekuja tu kutoa msaada kwa wachawi wenzao ambao wanapatikana kwenye kanda hii hapa. Sasa mtu mkubwa ambaye anafuatiliwa kwa ukaribu bana ni baba yake mdogo Kipesile, mshikaji ambao alikuwa akiishi naye, na Kipesile amekuwa akimfanyia vitimbwi vya hapa na pale, na ikumbukwe mshikaji anajua nini ambacho kinaendelea kupotea kwa Kipesile, jamaa anajua. Na hata huyo mchawi alipomtimbia nyumbani kwake, moja kwa moja alimwambia kwamba Kipesile amerudi kijijini kwao kumsalimia mama yake, kitu ambacho yule mchawi ashagundua kwamba hapa anadangawa. Nini ambacho anaweza akafanya ni kuhakikisha tu anampiga kibesi mshikaji, na mshikaji anamwambia ukweli. Na mshikaji kama tunavyofahamu ni mtu ambaye haogopi, kwa sababu Kipesile ashamfanyia vitisho vingi sana na vimbwanga vingi sana, lakini mshikaji ameendelea kuwa na msimamo wake ule ule. Sasa hapa bana, nini ambacho kinachotokea ni kwa yule mzee ambaye amekuwa akiwasaidia watu kadhaa, na binti yake alikuwa ameingia kwenye mapenzi mazito na yule msukule, na baadaye baada ya kujua kabisa kwamba mshikaji ni msukule, ameamua kurudi rasmi kwa babake na kumwomba msamaha. Pindi akiwa anapiga stori za hapa na pale na babake na kumwomba msamaha, na hii ni baada ya yeye tu kuamka kutokana na kulala kwa muda mrefu. Muda huo huo na tukio kule likiwa linatokea kati ya yule mchawi pamoja na babake mdogo Kipesile, na huku mzee akiwa anapiga stori na binti yake na kumkanya kwamba nilikwambia mara kadhaa kwamba tulia hapa nyumbani, binadamu na wajua. Sasa pindi wakiendelea kupiga stori zao na kumkanya binti yake, kule ndiko kuna kitendo ambacho si cha kawaida kinaendelea kati ya yule mtoto mchawi pamoja na babake mdogo na Kipesile. Na ikumbukwe babake mdogo na Kipesile anamchukua ile pale poa, yani hajui chochote kumuhusu, yeye anajua tu ni wachawi wadogo wadogo kama alivyo Kipesile. Kumbe kaingia cha kike, jambo ambalo linamfanya mzee aone ni namna gani ambavyo anaweza akamsaidia. Wakati akitamaki ni kwa namna gani ambavyo anaweza akamsaidia, jambo kubwa na zito linamtokea babake mdogo na Kipesile. Usiache kufuatilia na kujua nini ambacho kinaendelea. Wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe ili wa kwanza kujipatia vigongo vizito ambavyo vinakujia.